Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Karibu tusonge mbele na mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio tuweze kusonga mbele. Rais mpya wa Marekani Donald Trump inaonekana kwamba ameanza kazi rasmi hata kabla hajaweza kuapishwa. Sote tunajua kwamba Marekani kwa kawaida yao huwa wanamaliza uchaguzi wa urais mwezi wa 11 tarehe 5, alafu yule ambaye ataibuka mshindi ataapishwa mwaka ujao Januari tarehe 20. Lakini Trump anaonekana kwamba anazidi kujipanga mapema sana kutimiza yale ambayo aliweza kuahidi wananchi wa Amerika ambao walijitokeza kwa wingi wakampigia kura. Taarifa ambazo tunapewa na BBC zinasema hivi: incoming US President Donald Trump to ban gender affirming care for minors nationwide, stating that the US government will only recognize two genders, male and female, and that this will be assigned strictly at birth. Kizungu ambacho kimeweza kutumika hapa ni kigumu, lakini ninaomba tuweze kukieleza kwa undani, tukielewe sisi sote, alafu tuweze kupitisha ujumbe. BBC inatuambia kwamba rais ambaye anakuja ama rais ambaye ataapishwa Januari wa Marekani, Donald Trump, anatarajiwa kupiga marufuku kitu ambacho kinaitwa gender affirming care, yaani kubadilisha uumbe wa mwanamke au mwanaume. Na anasema kwamba Amerika itawatambua tu mwanamume na mwanamke, na hilo litafanyika kipindi ambapo hao watazaliwa hospitalini, watakaguliwa, madaktari waweza kusema kwamba huyu mtoto mwenye ameweza kuzaliwa ni mwanaume au huyu ambaye ameweza kuzaliwa ni mwanamke. Yaani tuseme huyu ni mvulana, huyu ni msichana, na hilo litachapishwa kwa cheti cha kuzaliwa. Kwa undani hizi taarifa zinamaanisha nini, wapenzi watazamaji? Sote tunajua kwamba katika karne ya 21 ambayo tunaishi, kila mtu yuko na uhuru wake wa kufanya mambo yake, lakini Donald Trump ameweza kusema kwamba hilo halitaweza kufanyika chini ya utawala wake. So hapo awali kulikuweko na kitu ambacho kinaitwa gender affirming care, mahala ambapo unapata kwamba mimi Mr. Eagle Ezra ni mwanaume, niende niwekewe hormones za kuanza kureact kama mwanamke, ama niende nitolewe uumbe wangu ambao unanionyesha kwamba mimi ni mwanaume, niwekewe uumbe wa kike. Nadhani kwamba mnajaribu kunielewa kitu ambacho ninamaanisha. Sitaki niweze kutumia lugha ambayo italeta aibu kidogo. Unapata kwamba eti sasa ni mwanamke aenda atolewe ule uuke wake awekewe wanaume. Nadhani unanielewa kile ambacho namaanisha. Hiyo ndio inaitwa gender affirming care. Hicho kitu kimekuwa kikifanyika by the way.
Mahala ambapo mwanaume anaenda anatolewa wanaume wake, anawekewa uumbe wa mwanaume, yani mwanamke. Sasa kitu hicho Donald Trump ameweza kusema kwamba chini utawala wake hakitaweza kufanyika. Kwa lugha ya Kiswahili, ladies and gentlemen, unajua ni vizuri tuweze kutafuta maana alafu tujadili kabisa. Kwa lugha ya Kiswahili, gender affirming care inamaanisha nini? Huh? Gender affirming care kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha nini? Kwa lugha ya Kiswahili, mbadili jinsia. Uende utolewe jinsia yako ya kiume uwekewe ya kike, ama utolewe ya kike uwekewe ya kiume. Ikaendelea kutuambia kwamba ni mtu ambaye hujisikia, hujifikiria na kujiona au kujiigiza tofauti na jinsi yake, jinsia tofauti na jinsia yake ya kuzaliwa nayo. Watu wa namna hiyo huona kwamba jinsia waliozaliwa nayo sio sahihi, hivyo wanataka kutambulika katika jamii vile wanavyojisikia. Kwa mfano, waweza kutumia vyoo vya jinsia wanavyoipenda, kushiriki michezo ya jinsia wanayoitaka na kufungwa gereza pamoja. Yaani ni short, hichi kitu ambacho Donald Trump anataka kueleza hapa, anasema hivi, in short, tusiende mambo mengi. Donald Trump anasema kwamba akiingia mamlakani hivi atapiga marufuku wanawake kwa wanawake kuweza kuoana, wanaume kwa wanaume kuweza kuoana, kwa sababu gender affirming care ni mtu kujisikia, kujibadilisha. Unaweza ukapata kwamba mwanamke hataki kuolewa na mwanaume, lakini anataka aweze kuolewa na mwanadada mwenzake. Hisia zinamwambia hivyo. Hicho ndicho kitu ambacho Donald Trump ameweza kusema kwamba atakipiga marufuku. Kipindi cha kura za Marekani ama kipindi cha kampeni za Marekani, tunaelezwa na BBC kwamba Mr. Trump aliweza kutumia matrilioni ya pesa, aliweza kutumia trilioni za pesa kupiga kampeni kwamba akiingia mamlakani atatupilia mbali maneno kama hayo, transgender affirming care, atatupilia mbali maneno kama hayo kabisa. Hataweza kutaka kuona wanawake wakiona kwa wanawake, wanaume wakiona kwa wanaume. So Trump akipiga hilo marufuku, serikali ya Bwana Ruto itapata pigo. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Ni vizuri kuzungumza na mimi sienezi porojo. Chini ya utawala wa rais wa Marekani ambaye anaondoka Donald Trump, waliweza kukubaliana na William Ruto wakaingiza hicho kitendo hapa nchini kupitia kwake Martha Koome, wakakubali kwamba wanawake kwa wanawake wanaweza kuoana, wanaume kwa wanaume wanaweza kuoana. Sikuona President Ruto akipiga teke hilo. At least Uhuru Kenyatta yeye alipingana na hilo kabisa, akasema kwamba utamaduni wetu hauruhusu mwanaume kuweza kuoa mwanaume mwenzake. But President Ruto hakuzungumza chochote, na ikaja ikagundulika kwamba Marekani ndiyo ilikuwa inampea sponsorship. Ukitaka kuliamini hilo, angalia taifa la Uganda. Waliweza kupiga marufuku wanawake kwa wanawake wasioane, wanaume kwa wanaume wasioane. Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliweza kutia signature kwamba mwanaume kwa mwanaume asioane, mwanamke kwa mwanamke asioane. Marekani chini ya utawala wake Donald, yani chini ya utawala wake Joe Biden kuniradhi, wakaweza kutishia Uganda kwamba hamtaweza kupata msaada Huu hamtaweza kupata mikopo kutoka World Bank. Huu hamtaweza kupata mikopo kutoka International Monetary Fund. Hayo si maneno yangu, najua napika, ni maneno ambayo yako kwenye mitandao ya kijamii. Rais Ruto alifanya hayo, alikubalia hiyo jenda ikuwe hapa nchini Kenya ili aendelee kupata mikopo, aendelee kupata misaada. Lakini sasa hilo halitaenda kukua kwa utawala wake Donald Trump. Trump atapiga marufuku hicho kitu, BBC wameweza kutuambia. Unanielewa? Kumaanisha yale marupurupu ambayo Rais Ruto alikuwa anapokea kutoka Marekani kwa kuweza kuruhusu unyama kama huo, uchafu kama huo uweze kufanyika katika taifa letu la Kenya, yale marupurupu yatasitishwa, kwa sababu rais ambaye anaingia mamlakani, one of his agenda during the campaign period in America ilikuwa kwamba atamaliza mambo kama hayo ya uchafu. I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, do you support Donald Trump's action to ban transgender affirming care? Sitaki niweze kutaja jina fulani hapo kwa sababu hao watu wako na nguvu, lakini je, unasapoti Donald Trump kwa kuweza kuamua kupiga marufuku ushoga na usagaji? In short, unasapoti maneno ambayo Donald Trump aliweza kusema kwamba serikali yake ama ameweza kusema kwamba serikali yake haitaweza kukubalia mwanamke kuweza kuoa mwanamke mwenzake, mwanaume kuweza kumuoa mwanamke mwenzake. Namba 2, je, umeweza kukubaliana na yale ambayo Donald Trump ameweza kusema kwamba chini ya utawala wake hakuna yeyote yule ambaye atajihisi aweze kubadilisha jinsia? Sasa mimi Mr. Eagle Ezra niende niwekewe chuchu za kina dada, niwekewe viungo, niwekewe sehemu za siri za kina dada, nianze kuzungumza kama mwanadada? Mwenyezi Mungu aliweza kutuumba kwamba tusalie jinsi ambavyo tuliweza kuumbwa. Nikimalizia, wapenzi watazamaji, kuna shabiki yetu mmoja hapa, acha niweze kutafuta jina la kwake. Aliweza kuniambia, Mr. Eagle Ezra, kipindi ambapo utakuwa unazungumza na watazamaji wako ama wasikilizaji wako, tafadhali ingekuwa ni vizuri uweze kuwasomea kifungu kimoja cha Biblia. Akaniambia wasomee Jeremia 29:7. Na mimi kile ambacho jamani umeweza kuniambia, mimi sina maringo, nafanya kile ambacho umeweza kuniambia ili mradi niweze kukufurahisha mpenzi mtazamaji wangu. Huyu mtazamaji akaniambia kwamba somea watazamaji wako Jeremia 29. Ndio hiyo natafuta hapa hivi Jeremia 29 kidogo tu mpenzi mtazamaji, Biblia yangu kwa simu iweze kujifungua, alafu tufanye mambo jinsi ambavyo yanahitajika. Jamani, ingekuwa ni vizuri kabisa huyu mwenzetu na yeye aweze kujihisi kwamba yuko katika kituo cha Kenyan Media. Jeremia 29:7 inasema hivi katika lugha ya Kiswahili: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kwa lugha ya Kimombo inasema kwamba and seek the peace of the city I have caused you to be carried away captives, and pray unto the Lord for it. For in the peace therefore shall ye have peace. So tunaambiwa kwamba inaonekana kwamba huyu mtazamaji alikuwa anaona yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, utawala ambao uko mamlakani umeweza kutuweka pabaya. So akaweza kusema ingekuwa ni vizuri kabisa Tuweze kuendelea kuombea taifa la Kenya kwa sababu siku moja Mwenyezi Mungu ataweza kulikomboa. Asanteni sana kwa hicho kifungu, mpenzi mtazamaji.